Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
George Ambangile, turudi katika timu yako ya Manchester United. Manchester United toka ameondoka Sir Alex Ferguson haikuwahi kutwaa ubingwa ama haikuwahi kuchukua kombe kubwa mpaka alipokuja Jose Mourinho. Jose Mourinho hanaga mpira wa kuvutia. Yeye ni tuna defense, tunashinda, tunaondoka na matokeo. Akafanikisha Manchester United kuchukua kombe la UEFA Europa akiwa na kina Pogba, kina Zlatan, kina Marcos Rojo. Pengine Simba Sports Club kupitia hichi kitu ambacho anakipitia hivi sasa, kumbakisha ama Robertinho akisalia ndani ya Simba, wanakwenda kunufaika nini? Msimu uliopita aliishia katika robo finali akifunga goli moja hapa na kule akaenda akafunga goli moja. Ni kitu ambacho watu wengi waliweka hope kutoka kwa Robertinho.
Ujue mpira hauna logic eh? Nikisema logic inamaanisha kwa mfano useme moja jumlisha moja ni mbili, that's logic.
Ndio.
Lakini mpira uko hivyo. Yaani kwa muda ambao unasema tumtoe huyu tutakaomleta atafanya vizuri, washangaa ndo timu inazidi kudidimia.
Sahihi.
Ama tumtoe huyu atakayekuja atafanya vizuri, bingo ikafanya vizuri kweli. And that's football jinsi inavyofanya kazi. Yaani haiko straightforward. Kuna vitu vingi sana katikati lazima vifanyike. Mimi yani bado watu watasikiliza hiyo, watakuja kwenye YouTube na watasema Ambangile bla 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 bla. Kwa hiyo niweke kitu straight. Yaani sipingane na mashabiki ambao wanachokiona kile waridhike.
Ndio.
Na hata mimi nimeanalyze msimu uliopita Simba walikuwa sharp, walikuwa aggressive, walikuwa na press vizuri.
Ndio. Ndio.
Chini ya huyu huyu Robertinho.
Robertinho.
Na chini ya huyu huyu wanaonekana wako slow, hawako sharp, hawako aggressive.
Ndio.
Kuna vitu lazima vifanyike.
Sahihi.
Lazima tu improve. Mara nyingi huwa tunakimbilia kwenye kufukuza kocha, lakini huwa hatukimbilii kwa kocha kupewa muda improve hiyo timu, kwa sababu hata yeye pia anaona. Kwa hiyo huyu atakayekuja naye itabidi naye improve hiyo timu, kwa sababu ataiona hichi anakiona Robertinho. Kwa naye atasema kwamba nahitaji kuimprove fitness ya wachezaji, nahitaji kuimprove wachezaji wawe sharp, wawe nini. Kwa hiyo utasema okay, anavyovitaja ndio vitu ambavyo Robertinho anataka kuvifanya.
Ndio.
Hatukumpa labda nafasi avifanye. Kwa hiyo tunampa nafasi kocha mwingine pia avifanye. So kumbe ulichokifanya tu ni kubadilisha tu Omari kuwa Omi. Ni kile kile tu. So I don't know, mwisho wa siku mpira uko kwenye mahakama ya viongozi wa Simba.
Sawa, nataka nizungumzie hili swala. Wewe ni mkongwe katika mpira wa miguu hapa nyumbani, lakini pia kuna matukio mbalimbali yanatokea katika mpira wa miguu. Si hapa nyumbani tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna baadhi ya mashabiki hawa respect some peoples katika timu zao. Tuliona mchezo wa Power Dynamo dhidi ya Simba, John Raphael Bocco anaingia, Mohamed Hussein anavua kitambaa anampa John Bocco, anafanya mistake moja, anafanya jaribio, mashabiki wanamtupia chupa, lakini akazitoa chupa na yeye ndo ambaye amesababisha goli mpaka waka equalize matokeo ya siku ile. Pengine kitu hichi kwanza kwa mashabiki unapaswa kukemea kwa namna gani kama mdau wa soka, lakini pia nini ambacho unamwambia John Raphael Bocco kama legend wa hapa nyumbani Tanzania?
Kwa bahati mbaya sana kwa mashabiki hakuna kitu ambacho naweza kuambia kipya.
Kwa nini?
Ambacho ni kipya? Hakuna. Wameshaambiwa kabla hata mimi sijazaliwa.
Ndio.
Kwa sababu haya mambo yalikuwepo hata kabla sijazaliwa.
Ndio.
Na mpaka leo hii hapo. Mimi niko kwenye floor ya 3 bro, 30 plus.
Ndio.
Kwa kama miaka 30 iliyopita huko, hayo mambo yalikuwepo.
Ndio.
Yamekemewa, hayajaisha na mpaka sasa hivi nipo. Nitaelekea kwenye floor ya 4 na bado yatakuwepo, kwa sababu nakuhakikishia kilichotokea ile Jumapili sio mara ya kwanza la mwisho, kitatokea tena na tena na tena. Kwa bahati mbaya sana hakuna kitu ambacho utawaambia mashabiki wataacha. Katika kundi la mashabiki wapo ambao wako smart na wapo ambao wako wapuuzi, ambao wenyewe wanaamini kusolve matatizo ni through violence. Wenyewe wanaamini yani kusuluhisha chochote, yani kutafuta suluhu ya kitu ni ugomvi tu, ndicho wenyewe wanachoamini. Kwa bahati mbaya huwezi kuwabadilisha, ndicho hivyo. Tunaona sehemu nyingi tu mshabiki kapigwa bani asiingie tena uwanjani. Sije baba, wapo watu wanasikia hizo adhabu, mshabiki asipigwe bani, baada ya miezi miwili mshabiki mwingine anafanya exact kile kile alichofanyiwa mwenzake ambacho amefungiwa. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo hakuna kipi ambacho naweza nikaambia. Kitu pekee ambacho naweza nikasema pia hata kwa John Bocco hakuna kipi anachoweza kumwambia.
Ndio.
Bocco mwenyewe anajua why do you think alienda kuyakota ile akaweka pembeni. Anajua ni mashabiki wa namna hii wapo, watafanya tu. As long as the only way ni kuacha kucheza mpira.
Ndio hutotupiwa hayo makopo. Lakini kama unacheza mistakes utafanya. Siku na kipindi Simba Patrick Aussems alimtupiaga makopo bana.
Ndio.
Uongo. Hey, it happens, yani watafanyiwa hivyo. Sio kwamba ni sahihi, sio sahihi. It's rubbish, pathetic kabisa. Lakini watu watafanya tu, yani hata tufanye vipi. Otherwise tusiwe na huu mchezo wenyewe yani ufe kabisa. Lakini as long as upo, binadamu tuwatofautiana. Wapo ambao wanaenda uwanjani, wako smart, wanaumia, maumivu yao wanajua jinsi gani ya kuyasuluhisha.
Ndio.
Watatoa maoni yao, wataongea maneno yao bila kumtukana mtu, wataonesha. Sio hapo huwa tunaonaga nyinyi mnawahoji kibao tu.
Ndio.
Mtu anakwambia hatuchezi vizuri vipi vipi vipi, lakini hamtukani mtu afanye nini? Na hata kusema bwana kocha afukuzwe ni maneno ya kawaida tu. Sawa, kocha kweli afukuzwe, yeye anaona, lakini hajamtukana, hajamkosea heshima. Safi kabisa, vitu vinaenda. Lakini mtu kusovu anaona kutupie chupa yenye maji, na chupa zenyewe inawezekana ndani kuna haja ndogo maskini. Ishi nayo hiyo hapo hiyo. Ajali hata kama yeye ni binadamu mwenza.
Bana.
Kwa hiyo John Bocco ni mzoefu, hajazaliwa jana ujuzi, kaanza kucheza mpira muda mrefu sana. Anajua njia pekee ya kumnyamazisha mshabiki ni fanya vizuri uwanjani. Akikutupia jiwe, akikutupia coin, akikutupia nini, of course unaweza ukaja kuumia, na wachezaji wanahatarisha maisha yao.
Ni kweli sahihi.
Ataumia, sio sahihi hata kidogo. Lakini anajua yule kachukia kwa sababu anataka mimi nifunge timu yake ifurahi. Lakini hajui kama kufunga goli pia ni kazi. Mimi siko pale, ni Bocco yeye mwenyewe anatamani amwambie mshabiki, sikiliza, na kuelewa unataka tushinde, hata mimi natamani tushinde.
Ndio.
Na unataka pale nifunge. Wewe unataka mimi nifunge, mimi ndo natamani mara 100 nifunge, kwa sababu inazidi kuniongezea nguvu na inazidi pia kunipa ulaji.
Confidence, ndio.
Mimi nikifunga magoli napewa tena mkataba mwingine, chakula hiki maisha yangu.
Ndio.
Kwa mimi mwenyewe natamani kufunga goli, lakini ndugu yangu kufunga goli ni moja ya kazi ngumu sana duniani, na ndio maana washambuliaji wananunuliwa bei kubwa, wanalipwa mishahara mikubwa kuliko wachezaji wengine wote.
Ndio.
Kwa sio rahisi kama nyinyi mnavyodhani.
Ndio.
Kwa hiyo njia pekee ya mshabiki kujibu, of course mashabiki nao binadamu, yani sihalalishi mshabiki kutoka pale kumjibu mchezaji, kumjibu mshabiki, kutukana, kumuonesha ishara matusi mshabiki sio sahihi, kwa sababu ukishakuwa mchezaji wa mpira wa miguu wewe ni balozi wa huo mchezo.
Sahihi.
Kuna watoto wanaangalia, inawezekana wewe ni role model wao. Kwa wakiona unaonyesha ishara za matusi zinakuwa wanaona kama yule mimi ndo ninayemkubali afu kaonyesha ishara ya matusi, kumbe inawezekana, kumbe ni sawa.
Ndio.
Kwa sio sahihi, ila nikikaa upande wao I get it, I understand, nina nyongo bro. Navumilia, navumilia, nina limit. Kila binadamu wote tuko kama rubber band, chief.
Ndio.
Unazivuta hivi, sijui kama mliwahi kusoma physics.
Tumesoma hivi.
Kidogo nijue.
Physics kuna kitu kinaitwa elasticity, the law of elasticity.
Ndio.
Ndio ile kila unachokifanya inafikia elastic point yake, ule muda wake wa kutanuka. Ukizidisha tu imekatika. Kwa ndo kama binadamu tuna elastic point yetu.
Ndio.
Unapozidi kutupush yani negative, tunavumilia, tunavumilia. Kuna muda mchezaji ndo unakuwa sasa unaondoa uchezaji, unavaa ubinadamu wako, una react vibaya.
Sahihi.
Kwamba unashangaa Eric Cantona kamfuata mshabiki kamtimba,
Samuel Eto'o pia alifanya hivyo.
Patrice Evra sijui, baadaye unakaa unajutia, lakini guys, I'm human kama wewe. Yaani kama wewe kwenye kazi yako hutaki mtu akudhihaki, ndo na mimi tena hivyo hivyo. Kwa mashabiki, we understand, tunahitaji matokeo chanya, lakini tusivuke mstari. They are human, wale wachezaji kama sisi. Tuwaseme amecheza vibaya, tumwambie una uwezo, tumwambie maneno yote hayo, lakini tusimtukane, tusimtupie vitu ambavyo vitakavyomuumiza, kwa sababu yule wewe una familia.
Ndio.
Naye John Bocco pale yuko uwanjani, kuna mke anamwangalia na mtoto.
Sahihi, ni kweli.
Imagine mtoto wake anaona baba yake katupiwa kopo. Yaani mtoto yule anajifeel vipi? That's not nice, sio nice.
Bana, mimi nataka nimalizie na ka challenge hapa. Nataka uniambie mchezo wa Simba na Yanga wa magoli 5-0 ulipigwa mwaka gani, lakini pia wafungaji alikuwa nani na nani?
Ha? Wafungaji wakumbuka mwaka.
Bado hujasema. Twende kazi.
Labda mwaka nitakupa range.
Range.
Yeah.
Hamna mwaka halisia, sema mwaka huu mechi ilipigwa.
Mwaka bana sahau bana. Ila wafungaji nakumbuka.
Haya, tuanze na wafungaji.
Wafungaji nakumbuka kwa sababu yani wa mechi golikipa alifunga goli Juma Kaseja.
Kaseja wa kwanza.
Aha.
Oh, marehemu kiukweli, Mungu ailaze
Patrick Mutesa. Mafisango, ehe.
Mzambia yule au Mkongo Felix Sunzu.
Mzambia.
Felix Sunzu.
Mumba Sunzu.
Alafu na huyu mchezaji nafikiri ataingia kwenye debate.
Nani?
Na naomba umfuate kijana wangu Farhan Kihamu, alafu mwambie aanzishe hiyo debate, the best foreign player to ever play katika ligi yetu, mchezaji bora wa kigeni kwa kucheza.
Nani? Ndio.
Kwa sababu nafikiri kwenye debate kwangu mimi anaingia Emmanuel Arnold Okwi.
Emmanuel.
Yes. Mbili aliweka kwa sababu Okwi nakumbuka kuna kipindi ambacho niko shule sijui ilikuwa ile advance, yes. Niko kwenye daladala alafu ilikuwa inachezwa mechi ya Simba na
Crazy Rocket now available on PMBet.